Kuna tetesi za wafanyabiashara katika mji wa Kikuyu. Hii ni kufuatia ongezeko la malipo ya kodi kwa ama katika biashara zao mbalimbali. Wafanyabiashara wengi wanalalamikia kuwa hali hiyo imefanya faida zao kwenda chini. Mwanahabari wetu Abraham Gadesha amekita kambi Kiambu na kusema nao. Tazama.
Naomba tuweze kuongea na mfanyabiashara mmoja hapa atueleze anafanya biashara gani na hali ya biashara iko vipi. Ukianza kwa jina lako, tuambie unaitwa nani na biashara iko vipi.
Tunapata tax ziko juu. Ile nguo ulikuwa unanunua pengine kwa mfano 500, kwa sasa unapata ni 800. So unapata challenge ni tax. So ningetaka serikali ipunguze tax tuweze kufanya kazi tupate faida.
Kwa saa hii sasa unakuta sasa unakimbilia Shylock, unauza vitu za nyumba kufanya biashara, unafanya yani biashara na madeni, hakuna pesa, hakuna customer, watu wanalia tu hivyo. Sasa kama ingepunguza ushuru na at least iangalie mwananchi wa chini, wale walikuwa wanasema wa hurubaro, maisha ingekuwa sawa. Lakini sasa hii mambo ya hurubaro sijui saa ilikuwa inabeba nani, ilikuwa inaelekea wapi? Juu sasa ni kama ilikuwa inabeba sisi ikituelekeza kwa simu hizi hurubaro. Sasa maisha si mzuri, maisha iko baya.
Kwa saa hizi inakuwa ni ngumu sana, maana prices za huko zimepanda, of which mimi siwezi pandishia client wangu ile bei alikuwa amezoea. Ukipandisha unakuta una malalamishi mengi sana kutoka kwa customers, wengine unawapoteza maana wanaona umepandisha, na si makosa yangu kupandisha, maana pia mi nimepandishiwa. Swali lingine umeuliza ni mambo gani nilikuwa naweza kutimiza ambayo sitimizi saa hii. Hiyo wakati ningeweza kubring in new products, well saa hizi siwezi leta new products. Unakuta kama ni product mpya imetengenezwa, saa hizi siwezi kuileta, so inabaki duka yangu iko na vile zile tu products za kitambo, so saa hizi I can't be able to bring in new products.
Nikiripotia runinga ya NTV kutoka mji wa biashara wa Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Jina langu ni Abraham Gadesha.